Na ukisema bifu unakosea. Ukisema bifu mwandishi utakuwa unatutoa katika uhalisia. Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga. Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi. Kumbe tuna wasanii wanakula unga. Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, alikuwa anataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mradi wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumbwa dunia.
Hiyo for real, lakini
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki. Ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako? Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote.
Hadi ngada.
Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga. Tunaposema uzalendo, hii ndio maana halisi ya uzalendo. Uzalendo ni vitendo. Mnaonyesha vitendo kwa kijana ambaye amewekeza, hamjalishi ukubwa wake, hamjalishi ameanzia wapi, lakini mmejitokeza kwa wingi. Hii mnaonyesha jinsi gani waandishi wa habari mkiamua kushika la kwenu inawezekana. Na moyo huu muendeleze hivyo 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 hivyo, msije mkaachwa. Kwa yoyote kijana mwenzenu ukiona anataka kufanya biashara, mnapewa mialiko, mnakuja kwa wingi namna hii. Inatia moyo, tutapiga hatua. Hongereni kwa hili waandishi.
Bana, wakati unafika hapa bwana, kila mtu amekuwa DC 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 DC. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema DC ana ukubwa huo.
Inawezekana kila mtu na fikra zake. Unajua kila mtu huwezi kumzuia mtu mawazo yake, upeo wake alipofikiria. Ndio maana kuna tofauti. Wao watu ulioanza nao darasa la 7 sio ulioanza nao form 1. Kuna wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo pengine upeo wako kufikiri umefikia hapo, lakini no way out. Unapomuona DC Mwijaku hakuna namna, tayari ni lidubwasha kubwa. Lidubwasha linategemewa katika taifa hili. Mimi nichukue nafasi hii kwa waandishi. Kwanza nimpongeze Rich Mitindo. Wakati tuko ndani nilimwambia Mitindo, wakitokea vijana mtandaoni au barabarani wakikwambia wewe unalelewa, nyoosha mkono waambie ndio nalelewa. Kwa sababu huyu ni mfano wa vijana ambao tumeshasikia vijana wengi, unasikia fulani analelewa, fulani analelewa, fulani analelewa, lakini hatuoni maendeleo. Yaani yeye kama mtu utatokea utasimama utasema Rich Mitindo unalelewa. Mimi nimemwambia kubali nalelewa, kwa sababu ni kijana ambaye umeonyesha mafanikio. Kwa sababu wapo watu wengi wamepitia maneno kama hayo, maneno ya kashfa kama hayo, unalelewa, lakini hakuna maendeleo alofanya. Lakini mwangalie huyu kijana amesia, anamheshimu mwenzie, anaheshimu kazi yake, anaheshimu karia yake. Leo amefanya kitu kikubwa hichi. Kwa hiyo akitokea mtu kumrudisha nguvu nyuma, kumwambia Rich Mitindo unalelewa, hatakiwi kupambana kwanza kusema mimi silelewi, sijui mimi, hapana. Mwambie mimi nalelewa, nitafutie mwingine alolelewa, alofanya maendeleo kama yangu. Unaweza ukalelewa, hela zako zinaishia baa. Unaweza ukatunzwa, hela zako zinaishia mtaani. Unaweza ukatunzwa, hela zako zikaishia kwa wazazi wako. Lakini yeye kama kweli analelewa na pesa zake amefanya maendeleo, ni mwanaume anatakiwa kuheshimiwa.
DC.
Kwa sababu wanaume wachache sana wanaweza kuanzisha kampuni na ikasimama. Wanaume wachache wanaweza wakafanya jambo likasimama, hasa kwa umri wake. Ukimwangalia Rich Mitindo bado balehe hata tatu hazijapita. Wewe ukimhagi ananuka shombo ya mama, ziwa la mama yake, kwa sababu bado hana Christmas nyingi. Lakini angalia vitu anavyofanya vikubwa, ana dream kubwa katika nchi hii. Na nisikufiche, mama yetu anatuambia, Mama Samia anatuambia watu wafanye kazi. Ukiambia unataka kumuunga mkono, sio unakaa kwenye mtandao wa kijamii Instagram unapost picha ya mama unafikiri pale ndio unaonyesha unamuunga mkono mama. Hapana.
Mama anaungwa mkono hivi kama Rich Mitindo anavyofanya kazi. Mama anataka vijana watu, usinikatishe. Mama anataka vijana wote wafanye kazi. Sio unakaa una umaarufu wako, una jina lako, unamposti mama, unafikiri unamsupport. Mama hahitaji support ya aina hiyo. Rais anataka support ya kufanya kazi. Rich alipofungua ofisi hii analipa kodi. Akilipa kodi anaweka ajira. Kuna vijana wanaajiriwa. Ukiacha vijana wanaoajiriwa na wao wanawalea familia zao majumbani. Kwa hiyo kikubwa alichokifanya ni tumpongeze.
Sawa.
Huyu ni miongoni mwa vijana wanaolelewa na wakina wake waliowazidi umri lakini amefanikiwa.
Sawa bana Mwijaku, tuzungumzie Dodoma.
Tukija upande wa pili DC. Yeah.
Kwenye show ya Sayona, Harmonize aliwahi kuzungumzia kuhusiana kumpa Jackie milioni 30 na nini. Lakini pia Harmonize aliendelea pia kusema kwamba hela alompa Jackie ndo alienda kumpa Rich. Kipindi hicho Rich bado yuko China. Do you think hii hela, ile hela alompa Harmonize milioni 30 ndio hii?
Mimi nimekaa karibu na Rich. Ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimfahamu Rich muda mrefu. Maneno mengi husemwa, lakini Rich anajituma.
Nasema mwanao
Nakuja nisikize nakwambia basi, Rich anajituma. Rich mpambanaji. Rich ameanza kuumba, kuuza, kufanya biashara, anakuwa anauza nguo, anavaa, anaiposti, mtu akitaka anamuuzia, anavua. Kaanzia kule. Wanasema walikuwa sijui wanaitwa watu gani, kuna mawinga Ameanzia kwenye mawinga.
Mawinga.
Akaja akaanza baada ya kutoka kwenye mawinga akaona mbona watu wananikubali, akasema ngoja nitafute eneo goli, katafuta goli, kapambana, watu wanaenda kununua nguo, wananunua jeans, wananunua mashati. Useme leo ametegemea mtoto, inawezekana pengine pesa yake imeenda sehemu nyingi, lakini sio kwa Rich. Kwa Rich nanyosha mkono na kukatalia. Nimemwona kijana anapambana, alikuwa anapaka poda, nikamkataza Rich, acha kupaka poda. Acha kupaka poda, jiwekeze kwenye biashara. Amewekeza kwenye biashara, angalia mafanikio aliyofanya. Duka dogo lakini lina vitu vizito ndani. Watu wazito wamekuja, mmeona wabunge wamekuja hapo wazito. Kwa hiyo jinsi gani wanaonyesha wanamsapoti kijana ambaye ameamua kufanya kazi. Kwa hiyo maneno yanawezekana akawa mengi. Mnamwache Jackie sasa hivi ametulia. Kwa sababu kukuta nyuma ulipopitia ni dhambi kweli ndugu yangu. Kwani kupita ngapi? Kuna wengine umepita kwao hawamefanikiwa, wengine wamefanikiwa. Yeye kapita sehemu na alafu anafanikiwa katika mahusiano yake. Wewe unaonekana una faida, ulimpa ethics za kuishi katika mahusiano. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Jackie kwa kufanya selection nzuri. Alimchagua Rich kwa sababu mtu ambaye anamudu, anaweza kamkanya akakanyika. Rich unaweza ukampigia simu saa 8 usiku anapokea na unamsema anakwambia bwana sawa nimekuelewa. Sasa kijana gani mwingine maarufu unaweza kumsema kama hajakurushia tusi? Kwa hiyo tumpongeze
Harmonize.
Harmonize labda, Harmonize.
Jackie. Jackie tumpongeze, tumwambie kuwa amelea na amekuza.
Okay,
Kwa bondi ambao wanayo Rich Mitindo pamoja na Jackie, unahisi Jackie ni sawa yeye kujibu watu kwenye mitandao ya kijamii?
Jackie nani pale nilikuwa naongea naye pale mkanikatisha, nilikuwa nataka nimwambie hicho, aache kujibizana na watu kwenye mtandao. Level yake imeshakuwa kubwa. Mama sasa hivi analea, anachokifanya kitabaki katika mitandao. Mtoto atakuja ataona, itakuja kuwa itilafu mbele, atakuwa mama, mbona ulikuwa unajitofahamu? Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi Jackie apunguze, asiwajibu watu, kwa sababu anapowajibu watu anamtengenezea mazingira magumu mume wake. Watu wanajiuliza kama Jackie huko anatujibu hivi, ndani huko inakuwaje? Sio anakuwa anapambana huko ndani. Kwa hiyo kikubwa tumuombee Jackie abadilike. Kama Rich ameamua kubadilika, nimemsema kuna vitu kadhaa kaviacha. Kwa hiyo hata Jackie najua hata hicho atakiacha. Mimi nimpongeze Jackie kwa maamuzi ya kumuongoza huyu vizuri. Ingekuwa mtu mwingine angeweza kumwambia nini Rich paka poda, paka poda njoo hapa salon dukani kwangu, anamtazama tu, lakini anamwacha.
Hivi kuna mastaa wanafanya.
Rich anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, anafanya vitu vyake, yeye amekaa nyuma. Wataonana kama familia, baba na mama nyumbani wamerudi, bwana mimi nimechukua hichi, wewe umechukua hichi. Hicho ndo wanachojipongeza. Kwa hiyo tumpongeze Jackie. Wanawake wanaweza wakiamua wewe mwanaume ukiamua kubadilika. Rich aliamua kubadilika. Kiukweli na sio uongo, Rich alikuwa mchafu. No, hili ni jambo mimi namfahamu Rich vizuri, lakini alikuwa hajapata mwanamke sahihi. Kampata mwanamke sahihi kabadilika. Rich alikuwa mwanamke asipite hapo. Enza ujana wake kamtongoza, si anapaka poda. Unajua mtu akishapaka poda, akipita kila mwanamke anamuona mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri, mzuri. Kwa hiyo hili inaonyesha jinsi gani Jackie ametumia nguvu ya kumbadilisha na amebadilika. Tumpongeze. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza pia Fred Vunjabei, tajiri ameonekana hapa, amekuja kaja kumsupport kijana ambaye na imani yupo naye too much money, anaonyesha jinsi gani anathamini kijana yote mwekezaji mdogo. Juzi nilikuwa nawaambia Watanzania, Fred angekuwa na majivuni ni mwekezaji mkubwa katika taifa hili. Kila mataasisi makubwa yanatamani kufanya kazi na Fred. Ukiona Fred anainua mguu anakuja kukusupport wewe, jua umefanya kitu kikubwa.
Fred sio kila sehemu anakwenda kusupport. Mimi mwenyewe nimpongeze, ni miongoni mwa matajiri mabilionea ambao wanajitokeza kwa vijana wadogo. Inatia nguvu, inatia morali vijana wengi kufanya biashara. Na mimi niwaambie vijana kokote wasi graduate from university, lakini ukiacha graduate, lakini na vijana ambao tayari wanapambana mtaani hawajapitia shule, wakifanya biashara wawaalike wafanya biashara wenzao waweze kupata exposure za biashara. Leo Rich Mitindo anaongea na Fred, wanabadilishana ethics za biashara, hiki fanya, hiki usifanye, hiki fanya. Lakini sio unafungua biashara unaita vijana wananywa viduku, unaita biashara vijana wananywa poda, wanakaa dukani kwako tu wanapiga story.
Mbona wanasema watu?
Si waseme, nawakumbusha vijana waite watu ambao wanafanya biashara wamewekeza, waite watu kama kina Mwijaku, upe wao umepanuka. Mtu amesoma business administration anaweza kukupa ethics na mbinu za biashara yako kupanuka. Ni jambo jema. Mimi kwa Rich ana chuma, akienda kwa Fred ana chuma, lakini angaita wapaka poda.
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unashauri wasanii lakini pia ni mtu ambaye pengine unatoa kasoro mbalimbali. Juzi kati tuliona wasanii wakitupiana maneno, pengine kutoa vitu.